Umepitia ndio ufike mahali huko, wase hawezi relate. Una get? Ama saa zingine bado uko kwa hizo shida.
Mhm.
Huwezi relate.
Mm.
Like challenges tu za life.
Mm.
Normal tu challenges. Unajua kuna msee kama nani nakumbuka hakuwa na unapata saa zingine ana fare, saa zingine manzee imekataa. Lakini hizo time wase huko wakumbukangi kufika huko juu. Ama kila msee anaingia kwa script, kila msee sasa huko juu lazima kuwe na story ya aliteseka.
Mm.
Kunanga msee anakujanga anatuambia manzee wazazi wangu walikuwa mabombe. Mi manzee nimepata hizi vitu zikiwa. Kila msee akifika huko juu lazima kuwe na narrative ya manzee mimi nilikuwa na njaa. Yaani mpaka anafungana macho.
Mm.
Siwezi ona watu.
Mm.
Si mi naona ni watu wana nini,
Mbona tumeweka hiyo script lazima uko ulitokanga mahali poor.
si most wametoka mahali poa.
Sikatai kuna most, najua poverty saa zingine yuko motivate kufanya vitu zingine extraordinary. Kama sasa ukiweza patiwa role yako kwa dem kwa story yote, unajua utapiga juu una pesa. Lakini na in fact unaweza enda hadi
Vibaya sana.
Ah,
hapo KNT uambiwe lia bro, unalia.
Unalia
Unalia. Lakini sasa shida ni kuna wenye wako kutoka kwa shida. Kuna mtu manzee aliamka akapata mambo iko poa.
na hawezi sema hiyo story.
Mbona utuambii mambo ilikuwa poa? Unashinda ukituambia uliteseka. Uliteseka wapi?
sababu hiyo mambo ilikuwa poa does not sell. Kila mtu anataka kinachouza.
Oh. Lazima uumie ndio uuzwe.
Sasa umaskini unauza.
So unasema wakisema hivyo wako biashara.
It's how people perceive you, vile wanakuona.
Wase wakiona umetoka mbali wanakupatia some respect.
Uki yeah, utakuwa maakilini mwao kwa muda fulani, lakini ukisema mimi nimeishi kuwa fiti, kila mtu anasahau.
Nilikuja kuona hiyo kitu na kata cross.
Mm.
Mpaka ule jamaa wetu alikuwa anauza mayai. Si unaona kila saa lazima tuambie vile alikuwa anauza mayai kwa small village. Alafu mara moja akakuwa milionea.
Mhm.
Kwa nini? Kwa nini asikuje tu atuambie manzie mambo ilikuwa poa?
Eh? Mi naona
Mimi nilikuwa na youth fund.
take yangu mi hapa naona kuna hiyo point ya inspiration. Unajua hiyo story ya kujiassociate na poverty na feel ni inspiration. Juu ukishakuwa tuseme a common figure ama umekuwa public figure, kuna so many young kids, okay, kama wa society sasa in Kenya unaangalia majority of the people are poor, si ndio? Na so inamaanisha so many children are poor. So ukishakuwa common figure unajaribu kuwa inspiration. So the moment unaambia mtu mdogo ulianzia pale chini, ana feel it's possible. Yeah, so na feel hiyo ni one of the major reasons yenye msee anaweza associate na the poor.
Lakini usidanganye, kuna watu poor already.
Yeah.
Kuna like kama ni inspiration, watu
But you can also inspire people kama pia kama ulikuwa well off.
rich. Unaweza tafuta another way ya kuinspire watu.
Si must ukuwe ati ulikuwa poor.
Alafu pia tunajua in Kenya kuna only three rich families. I mean rich ile yenye you don't care about tomorrow.
Hatusemi ulitoka kwa a rich rich family.
Yeah. Yeah.
Well off.
Nasema ulitoka kwa well off family.
Well off family.
Like hakuna time uliambiwa manzie tutakula ugali na chumvi. Mbona kwa story yako unatuambia ulikula ugali na chumvi? Kwa nini una fake?
Inspiration.
How tena unaikula?
Inspiration.
Hakuna inspiration.
Inspiration.
Kuna mtu already amepitia hiyo. Like sasa hii na feel imekuwa normalized mpaka ime lose meaning. Like hatuta feel huyu msee mwenye ni mtrue.
Yeah.
Una get? Kuna msee mwenye ni mtrue yenyewe alikula ugali na chumvi.
Ilikuwa na meaning kitambo.
Huyo sawa akipiga hiyo story. Lakini wewe hujakula ugali, lakini lazima ufit in story mpaka ukule ugali na chumvi. Hapana. Kuwa tu honest.
Sema ulipata connection.
In fact, hatufurahi.
Eh?
Kutoka kwa rich family manze, kuwa tu na hiyo sense of richness.
Own nini yao, background yao.
Ni kama tu vile kuna jamaa fulani manze. Anajua vizuri pale iwezi. Pale hivyo amekula hela. Lakini anajipea tu hopes. Anajua tu msee yenyewe kweli hakuna mtu. Lakini ana force tu ndio story. Haifai, mimi sifurahii hivyo. Haifai. Kubali. Saa zingine acceptance inaletanga healing.
Acceptance inaleta healing.
Yeah, inaleta healing.
Acceptance ndio inaleta healing.
Inaleta healing.
Hapo inakuwa noma, inakuwa noma.
Ama nyinyi mna support, nyinyi mnaona lazima kila msee akuwe poor ndio.
So wasanii
No, not a must.
Azi.
Ah.
Si must akuwe poor.
It's not a must.
Kwa nini wewe unasema it's not a must?
It's not a must ukuwe poor kwa sababu me I think unaweza kuwa exposed.
Hiyo ni thought based in the mind.
Like unaweza kuwa exposed, like umse anaweza kuwa exposed na anything. Sio lazima ukuwe poor ndio upate exposure. Labda hata huyo mse ako from a well off family na alipata connections through their parents or something, ikam lead akafika to the top. Lakini hatuambii that side of that story. Yeye anatuambia the fact that ati alikuwa poor or something, which is not correct.
Honestly, which is not correct. Tuambie tu ulikuwa na exposure or something. Hivyo tu.
Ulianza mahali.
Yeah.
Nikichukua my mind back to when I was a kid, I used to watch YouTube videos na nilikuwa naangalia stories za wasee kina Obama when I was a kid.
Ati ni wa kid? Ulikuwa una watch YouTube video?
How?
Wapi?
How?
Hakukuwa na YouTube bado.
Wapi?
Kwani wewe ni wa lini hiyo?
Si nilikuwa na watch YouTube videos. YouTube iliingia when?
YouTube iliingia 2010, bro.
Ai.
Alafu 2012 I was a kid. Still a kid.
2012 ulikuwa kid?
Kulikuwa na smartphone, bro.
I was a kid.
Yaani unataka kuniambia Obinna akiwa anapiga show ulikuwa kid?
Yaani wewe
Ah, come on, acheni hizo.
Obinna basi.
Eh?
wacha wewe. Kulikuwa na smartphone hizo enzi.
Ah, smartphones zimekuwa.
Obinna basi alikuwa maskini.
Labda utuambie Facebook, labda utoke
Mnasahau zile manini, zile maitel, nimesahau generation yake ikakuja ikakuwa.
Simu mimi nakumbuka hiyo 2010 ilikuwa imeshika ni BlackBerry.
Motorola, bro.
Ah, 2012, nimesema 2012.
Blackberry.
YouTube, okay, sijui beginning ya YouTube, but I can remember back then when nikiwa pale primary nilikuwa na watch YouTube videos. I can remember, okay, the inspirational videos.
Vividly. Unaandika composition.
Sikiza, nilikuwa na watch inspirational videos za Obama akinipatia stories venye alitoka from a poor family.
Obama akisema ametoka Loitoktok.
Okay, senior Obama was a well-off man na whatever, but Obama had to coin it, alitoka from a poor family. I mean, angalia hizo stories za watu wameachieve.
Lakini ni kweli, unajua yeye danganyi.
Unaona? Angalia stories za watu wameachieve. As a kid, I knew it's possible.
Unajua mimi kenye sitaki.
It's possible.
Okay, kitambo unajua hiyo 2012, 2010 hizo stories zilikuwa na real na zilikuwa na meaning.
Yeah.
Saa hii imekuwa normal.
Sasa hii imekuwa normal.
Like kukua poa sasa hii ime lose flex. Kukua tulikuwa maski.
Was it a flex?
Unajua kitambo walikuwa wanaitumia kama flex. You know me, I worked very hard to actually get to this place. Wazazi wangu bana pale Kibera,
Jua.
Na hata kitembea Kibera yenyewe haiwezi tembea.
pale Kibera pale nini ilikuwa noma. Lakini sasa saa hii mambo at least iko chonjo. You see? Sasa ilikuwanga kitu different. Saa hii kila mtu kutoka Kibera pia inaluzio.
Yeah.
But
Kwani Kibera imetoka watu wangapi?
Imekuwa kawaida sana.
Ni kweli.
Tumeluzio. Kuna mzee wa Kibera manzee akitoka aseme hivyo, enyewe ni ukweli.
Ina lose hata hiyo taste.
Enyewe sasa tunaanza kuona kama huyu mwingine sasa pia anajifanya.
But na feel scripts zimechange, eh?
So unataka kuniambia Kibera peke yake ndio kuna greatness? Ama mm. Ni tough.
Okay, ni character ilidevelopia from there. But sahii na feel scripts zimechange. Okay, ukiangalia sahii Generation Alpha, sidhani kama those kids are inspired by what we say. They are inspired by what you do.
Yeah.
So true.
Like through YouTube videos na maybe TikTok. I mean, world imemekiwa a global village. Anaweza ona mtu wa America anafanya nini, anaifanya.
Yeah, anaifanya.
Yeah, so I feel kuna hiyo shift which is great. I mean, watu wetu wana grow wakikuwa so intellectual.
Yeah.
Yeah.
Very very intellectual.
Pia mi nahisi like kwa kila story ya mtu hakuwezi kosa kitu fulani ya kumpa mtu mwingine motisha. So we should continue being proud of our stories, kule tumetoka, no matter what bana.
Na si lazima uinspire watu.
Just live your life bwana.
Kupata pesa si lazima uinspire watu bwana.
Yeah, sio lazima ukuwe
Uling'ang'ana kijana.
Wanakupatia the fool's hope. Msee ana struggle akijua siku moja itawahi.
Ni kama motivational speaker anasemanga oh, ama kuna wale wenye hutaka kuonyesha manze wewe ni failure. Isa nakwambia manze, I started when I was 20 I was holding my first 2 million.
unashindwa.
Manze uko 20 unaangalia M-Pesa balance. Manze hatuwezi fika Oloitoktok.
Unaona hakuna bana. I think hiyo pia inapea watu pressure, wanataka kukimbia sana maishani.
Zoitotia.
Watu wanasahau kuenda taratibu.
Kukimbia.
Watu wanasahau kuwa na ustaarabu.
Wanataka pesa haraka.
But you can always
Kwanza Gen Z. Gen Z ni watu wanataka fast money.
Microwave, microwave.
Wanataka pesa ikuje hivi.
I mean you can always see it on the positive side.
Haraka upesi.
Like mtu akikwambia alipata 20 million at the age of 20, hiyo ni just a statement. The moment unaanza
Ijia alikuwa na gather 1 million.
kufeel pressure on you, then the problem is on you.
Unaona
Mi naona unafaa uangalie on a positive side.
Sio angalia.
Unaweza feel a positive pressure.
Unajua kenye sisi tunatakanga na hii ndo nataka kuelimisha anybody mwenye unajiita motivational speaker ambaye uko huko nje. Sitaki kusikia ulikuwa umefanya nini at that time. Si nataka kusikia ulifanyaje. Like ulikuwa na 20 million sawa,
Ulifanyaje?
ulipata aje?
kulipataje? Hiyo ndio kile watu wanataka kujua. Sawa, ulikuwa unafanya hii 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 hii. Ndio hata mimi nikiamua ku move on the same track, najua Nitafanya hivi, nifanye hivi, like unatupatia a blueprint of a business ama kitu unaweza taka msi afanye get to that place. Si kuja kuniambia manzee nilikuwa na so umelipwa tuambie nini wewe?
Okay, na agree on the how.
Una discourage.
Na agree on the how. Like show us the how. Eh, show us the how.
Tuambie how is it done?
Mm.
Usituambie employment and saving.
No employment can you get millionaire.
Hapo kwanza kwa saving. Na feeling kaa saving jaba.
Tuambie reality. 20 million bana, unafikiria ni mchezo?
Ulisave aje 20 million?
Hebu wewe angalia watu wangapi ni wazee wako 50 na wana 20 million.
Ati na uko 20. Uko 20 na uko na 20 million. So each year ulikuwa unagather 1 million.
Kwanza kuna mjamaa fulani pale Insta stories na reels. Anajiita, sijui kama utacrop, ni mtu anapiga piga ma video video. Anamwaga pombe ya 10,000. Alikuwa anasema kama uko 40 ama 35 ama 30 na hujaishika 2 million kwa pamoja, unafaa kuwa umejiua. Nikaambia baba yangu, unasikia? Hatufai kuwa na wewe. Kwa sababu yeye anajua inapatikana, it is possible, lakini hatuonyeshi inapatikanaje. Juu mimi najua unaweza con watu, unajua unaweza kuwa gay na hiyo pesa utapata 2 million.
Na hizo forex zake.
Si pesa mingi.
I feel
Lakini will you sacrifice your principles for mula?
Mula.
Mola mola.
That's the big question.
I feel that side bana.
Mafi mushkil.
Na feel your side sana. I feel Gen Z ndio generation iko unlucky sana.
Walai.
Because si ni watu tuko na information. Hatuna know how.
Yeah.
Tuko na information ya hey, unaona ukikuwa na ile do utaishi fiti, ule msee ako na do hii, ule msee ako na hii, ako na hii man, na si wenyewe hatujui kukifanya. Eh, very unlucky.
Very unlucky.
Gen Z tumeachwa place ingine man.
Millennials at least hawakuwa na know how, lakini walikuwa hawana information.
Unajua tena millennials, education was for them.
So kutumia
I mean in Africa ungekuwa educated kidogo, we ni doctor,
Yeah.
unakwenda mbali.
una fly. Eh,
Wewe ni teacher.
Education, but the education was for the millennials.
unakuwa inakuwa fit sana. Eh.
Sasa hii education ish kidogo.
Sasa tunaambiwa tujiemploy.
Tunaambiwa think of how you'll
Eh?
Create employment.
employ yourself.
Or you out or ama venye
Mtu aanze kujijenga mapema.
Tunamaliza machuo kama hatuna skills.
Utamaliza chuo bana.
Unamaliza shule umesomea a very renowned course, lakini skill hauna.